Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa kuendelea kuwa pamoja nasi mpaka wasaa huu na jina lake litukuzwe sana.
Amina.
Kabla hatujaweza kuendelea, msomaji, naomba nisaidie kitabu kinaitwa Timotheo wa kwanza, waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 2 na ule mstari wa kwanza.
Mwalimu, Kitabu cha waraka wa kwanza kwa Timotheo sura ya 2 na ile fungu la 15 anasema, mstari wa kwanza anasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
Anasemaje? Anasema mstari wa kwanza anasemaje? Basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
Amina.
Basi kwa heshima na taadhima tuweze kufumba macho tuombe.
Amina.
Mtakatifu, mtakatifu uliye Bwana majeshi, tunasema asante kwa huruma zako, kwa upendo wako, umeendelea pamoja nasi, jina lako litukuzwe. Tunakuja mbele zako tukihitaji msaada wako, ukaendelee pamoja nasi katika kipindi hiki, hata msikilizaji wetu ukaendelee kuwa pamoja naye, uweze kuenenda vyema sana mapenzi yako. Tunajikabidhi mbele zako ni katika jina lake Yesu, amen.
Amina.
Amina sana.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Basi nipende kuwakaribisha nyote katika kipindi hiki tuweze kutafakari kwa pamoja. Pale ambapo utakuwa na swali unaruhusiwa kuuliza kama tunavyoona katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Mtume Petro, ile sura ya 3 mstari wa 15. Msomaji anasemaje?
Mwalimu, sura
Petro wa kwanza 3:15.
waraka wa kwanza wa Mtume Petro
Petro sura ya 3 mstari wa 15.
sura 3 na mstari wa 15
Mstari wa 15. Anasemaje?
anasema kwamba
Anasemaje?
waraka wa kwanza wa Mtume Petro sura ya 3 na mstari wa 15
Mstari wa 15. Anasemaje?
anasema muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini
Muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari ya tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu.
lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hivyo wewe mtazamaji, msikilizaji, kwa popote pale ulipo, kama utakuwa na swali, basi tuko tayari kujibu wakati wote, tena kwa upole na kwa unyenyekevu.
Amina.
Msomaji, basi kwa utangulizi huo tuweze kuingia kwenye somo letu fupi, tuweze kuona Bwana anazungumza na sisi kitu gani.
Mwalimu. Amina.
Tuko pamoja?
Ndiyo mwalimu. Ndiyo mwalimu.
Hebu nisaidie kitabu kinaitwa Ufunuo
Kitabu cha Ufunuo
sura ya 12
sura ya 12
mstari wa 13, 14, 12.
14 12.
14, 12, kitabu cha Ufunuo.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 14 na mstari wa 12, fungu linasema, hapa ndipo penye subira ya watakatifu,
Anasemaje? Mstari wa 12. Anasemaje? Nasemaje? Hapa ndipo penye subira ya watakatifu,
hapo hao wazishikao amri za Mungu
hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
na imani ya Yesu. Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Anasema kwamba hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Na imani ya Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa basi, kuna mambo mawili yametajwa. Ametajwa amri za Mungu na imani ya Yesu.
Na imani ya Yesu.
Imani ya Yesu ni kuamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, si ndio msomaji?
Amina. Amina.
Sasa tuanze kuangalia moja baada ya kingine. Tutaanza kuangalia kwenye upande wa amri 10 za Mungu. Msomaji, nisaidie kitabu kinaitwa Kutoka
Mwalimu, kitabu cha Kutoka sura 20
sura ya 20 mstari wa kwanza. Tuanzie mstari wa kwanza.
tuanze mstari wa kwanza.
Uzisome zote.
Kitabu cha Kutoka sura ya 20 na mstari wa kwanza.
Sura ya 20 mstari wake ni wa kwanza. Anasemaje?
Maandiko yanasema, Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Yanasemaje? Mungu akanena maneno haya yote akasemaje? Mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Usiwe na miungu mingine ila mimi. Hii ni amri ya kwanza.
Amri ya pili,
Amri ya pili inasemaje?
usijifanyie sanamu ya kuchonga
Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni
wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini
wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia.
chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu,
Usivisujudie wala kuvitumikia. Ni Mungu na wapatiliza
ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
hata kizazi na cha nne cha wanichukiao. Bwana asifiwe. Hiyo ni amri ya ngapi?
Amina. Amri ya pili.
Ya pili. Soma amri ya tatu kwa ufupi.
Amri ya tatu inasema katika fungu la 7, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
Inasemaje? Inasemaje? Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
Amina.
Amri ya nne.
Amri ya nne inasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Ikumbuke uitakase. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hizi amri 1 mpaka 4 zinajenga utii kwetu sisi na kwa Mungu wetu, si ndio msomaji?
Ndiyo mwalimu.
Kuanzia amri ya 5 mpaka ya 10 ni upendo sisi kwa sisi.
Amina.
Sasa katika hizi amri ambazo tumeziona ambazo zinajenga utii kati ya sisi na Mungu wetu, msomaji, ni amri 4 tu, si ndio?
Mwalimu, ni amri nne.
Sasa basi leo tutaangazia juu ya amri ya 4.
Amina.
Ukiendelea katika mstari unaofuata pale, zote mpaka 17 zote amri 10 zimeorodheshwa, lakini leo tutajikita kuangalia juu ya hizi amri 4.
Amina.
Hasa tutaangalia sana juu ya amri ya 4 inayosema ikumbuke siku ya Sabato itakase. Msomaji, nisaidie kitabu kinaitwa Mwanzo 2 mstari wa kwanza.
Mwalimu, kitabu cha Mwanzo 2 na mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza anasemaje?
Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 na mstari wa kwanza nasema, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote
Mstari wa kwanza anasemaje msomaji? Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu alimaliza kufanya kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba,
Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe,
akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya.
akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya.
Amen.
Malizia mstari unaofuata.
Maandiko yanasema fungu la 4, hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi
Yanasemaje? Inasemaje? Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa.
vilipoumbwa.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sasa katika amri hii ya 4 tunaona kwamba pale ambapo inaanzia ni baada ya Mungu kumaliza kufanya kazi yake yote aliyoifanya na kuiumba, na akastarehe siku gani?
Siku ya saba
Siku ya saba. Na anasema kwamba katika mstari wa 4, hivi ndivyo vizazi vya nchi vilivyofanyeje?
vilivyoumbwa.
Vilivyoumbwa.
Amina.
Vizazi vya nchi vimeumbwa kufanya nini?
Vya mbingu na nchi.
Kutunza nini? Sabato, si ndio?
Sabato. Amina.
Ndipo tunaona katika amri ya Kutoka sura ya 20 mstari wa 8. Soma tena msomaji, anasemaje?
Kitabu cha Kutoka sura ya 20 na mstari wake wa 8, maandiko matakatifu ya Mungu yanasema kuwa sura ya Kutoka
Sura ya 20 mstari wake wa 8 anasemaje? Yanasemaje? Kutoka sura ya 20 mstari wake wa 8 anasemaje msomaji?
sura ya 20 na mstari wake wa 8, neno la Bwana linasema, ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Linasemaje? Ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote. Ni nini? Ya Bwana Mungu wako.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
Usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
Kwa maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
Maana kwa siku sita alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa.
Akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa siku ya Sabato ni siku ambayo imebarikiwa na kutakaswa na Bwana.
Amina.
Msomaji, watu wanaweza kujiuliza siku ya Sabato ni ipi?
Mwalimu,
Si ndio?
ni kweli? Ndiyo mwalimu.
Kwa sababu kuna Jumapili watu wengine wanasema ni Sabato, kuna Jumamosi wanasema ni Sabato, kuna wengine wanasema Ijumaa, si ndio msomaji?
Ndiyo mwalimu.
Sasa tuangalie siku ya Sabato ni ipi kati ya Jumapili, Jumamosi au Ijumaa? Msomaji, nisaidie kitabu kinaitwa 23:50, kitabu cha Luka.
Mwalimu, Kitabu cha Luka sura ya 23
23:50. Mstari wa 50.
na mstari wa 50 anasema.
Anasemaje msomaji?
Kitabu cha Luka sura ya 23 na mstari wa 50 anasema.
sura ya 23 mstari wa 50 Anasemaje?
Maandiko matakatifu yanasema.
Yanasemaje?
Kitabu cha Luka sura ya 23 na mstari wa 50 anasema.
mstari wa 50 Anasemaje?
Na tazama akatoka mtu mmoja.
Twende mstari wa 54.
Mstari wa 54 anasema.
Anasemaje?
Na siku ile ilikuwa siku ya maandalio, na sabato ikaanza kuingia, na wale wanawake waliokuja naye kutoka Galilaya walifuata, wakaliona kaburi jinsi mwili wake ulivyowekwa, wakarudi wakafanya tayari manukato na marhamu, na siku ya sabato walisitarehe kama ilivyoamriwa, Kama ilivyoamriwa.
ilikuwa siku ya maandalio, na sabato ikaanza kuingia, na Kama ilivyoamriwa. Huyu alikuwa ni Yusufu ambaye hakukubaliana na shauri na tendo ambalo Wayahudi waliweza kulifanya kwa Yesu Kristo. Kwa akatoka akataka kupewa mwili wa Yesu, akaushusha na akauzinga sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani. Maandiko yanaelezea siku ile ilikuwa ni siku ya maandalio na sabato ikaanza kuingia, si ndio hivyo msomaji?
Ndiyo mwalimu.
Na wale wanawake ambao walikuwa wakiambatana naye walifanya vivyo hivyo, si ndio?
Ndiyo mwalimu.
Basi tuweze kuangalia kama ile ilikuwa ni siku ya maandalio ya sabato na sabato ikaanza kuingia. Kwa Jumamosi tunadai kwamba siku ya maandalio ilikuwa ni Ijumaa, si ndio?
Ndiyo mwalimu.
Na sabato ni juma ngapi?
Jumamosi.
Jumamosi, si ndio?
Ndiyo mwalimu.
Sasa tuweze kuangalia baada ya hapo lilifuata tukio gani? Msomaji, nisaidie kitabu kinaitwa Luka sura ya 24.
Mwalimu, Kitabu cha Luka sura ya 24 Kwanza fungu la kwanza.
sura ya 24 anza mstari wa kwanza. Anasemaje?
Maandiko yanasema, Hata siku ya kwanza ya juma, ilipoanza kupambauka,
Yanasemaje? hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka,
walikwenda kaburini, wakiyaleta manukato walioweka tayari, Wakalikuta lile kaburi, wakalikuta lile jiwe Limeviringishwa mbali na kaburi, Wakaingia wasione mwili wa Bwana Yesu.
walikwenda kaburini wakiyaleta manukato walioweka tayari. limefanyeje? mbali na kaburi. Wa Bwana Yesu. Bwana asifiwe.
Amina.
Anasema kwamba hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, ikiwa tunafahamu Yesu alifufuka siku ya tatu, si ndio?
Amina.
Na siku ya tatu ni juma ngapi? Jumapili, si ndio?
Jumapili, Ndio.
Baada ya kufa katika siku hiyo ya maandalio, walimweka katika kaburi la uchongo mwambani na akaa kwa siku ngapi? Mbili, na siku ya tatu akaweza kufufuka, ambao ni juma ngapi?
Ni Jumapili.
Kwa mantiki hiyo tunaona kwamba kumbe siku ya Sabato ni juma ngapi?
Ni Jumamosi.
Ni Jumamosi, si ndio?
Ndio mwalimu.
Kwa maana ya kwamba Yesu alikufa ilikuwa ni siku ya maandalio na Sabato ikaanza kuingia.
Ndio mwalimu.
Kwa hiyo sasa hapo tunaona kwamba siku ya Sabato ni juma ngapi?
Ni Jumamosi.
Ni Jumamosi. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Basi mpaka hapo turudie tena katika kitabu kile kinaitwa waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 15.
Waraka wa kwanza wa Mtume Petro Sura ya 3 na mstari wa 15.
sura ya 3 mstari wa 15. mstari wa 15 Anasemaje?
Maandiko matakatifu ya Mungu Yanasema kuwa muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu.
yanasemaje? Muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, na kwa unyenyekevu Na kwa hofu. Bwana asifiwe.
Amina.
Nifungue kitabu cha Mathayo 28.
Kitabu cha Mathayo sura 28.
Hivyo ndivyo inavyotakiwa kwamba kama kuna mtu atakuwa na swali juu ya siku ya kweli ya kuabudu au siku ya Sabato ni ipi, basi anaweza kuuliza wakati wote na sisi tuko tayari kuweza kumjibu. Msomaji, nifungue kitabu hiko.
Mwalimu, Kitabu cha Mathayo
28.
Kitabu cha Mathayo
28.
Kitabu cha Mathayo sura ya 28
mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza.
Anasemaje?
Anasema.
Anasemaje?
Hata sabato ilipokwisha ikipambazuka, siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena.
Hata sabato ilipokwisha ikapambazuka, siku ya kwanza ya juma, Mariam na Magdalena. Simama msomaji. Kumbe hata sabato ilipoisha, baada ya siku ya maandalio ya Ijumaa iliyofuata ni siku gani? Ni siku ya Sabato, si ndio?
Ni siku ya Sabato. Amina.
Kwa hiyo baada ya Sabato kuisha ikapambazuka siku ya kwanza ya juma. Siku ya kwanza ya juma ni siku gani?
Ni Jumapili.
Ni Jumapili, si ndio?
Amina. Amina.
Ndiyo siku ambayo alifufuka Yesu, si ndio?
Ndiyo mwalimu.
Tumalizie hapo tuone anasemaje.
Maandiko matakatifu yanasema hata sabato ilipokwisha ikipambazuka, siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
Rudia tena msomaji. Hata Sabato ilipokwisha ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa
Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi.
la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni akaja akaliviringisha lile jiwe
Alishuka kutoka mbinguni akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia.
akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji.
Ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji.
Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka.
Na kwa kumwogopa wakatetemeka. Bwana asifiwe.
Amina.
Tosha msomaji, utaweza kuendelea mpaka mwisho.
Amina.
Kwa hiyo sasa, baada ya Sabato ilipambazuka siku ya kwanza ya juma, siku ambayo Yesu Kristo amefufuka, si ndio?
Amina.
Kwa hiyo sasa kwa wiki, siku ya kwanza ya wiki ni juma ngapi?
Ni Jumapili.
Jumapili, si ndio? Kwa mujibu wa nini?
Amina. Wa maandiko.
Wa maandiko. Kwa hiyo tukianza kuhesabu ya kwanza Jumapili mpaka tuipate siku ya saba, itakuwa juma ngapi?
Jumamosi.
Jumamosi, si ndio?
Ndio mwalimu.
Haya, Jumapili siku ya kwanza, Jumatatu siku ya pili, Jumanne siku ya tatu, Jumatano siku ya nne, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi.
Ni siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita, siku ya saba.
Hiyo ndiyo siku ya Sabato. Bwana asifiwe.
Amina.
Basi mpaka hapo natumaini tulikuwa tumeweza kuelewana. Ihali kama utakuwa una swali, basi tunaweza kukaribisha na Bwana akazidi kuwa pamoja nawe na akazidi kubariki kupitia jina la Yesu Kristo. Amen.